Khutba yetu leo itatembea katika aya hii na anwani yake ni vipaumbele ama fiki ya vipaumbele katika Uislamu. Kwa nini tumechagua mada hii? Tumechagua hii mada kwa sababu katika jamii yetu, hasa ulimwengu wa Kiislamu hivi leo, imekuwa watu tunaishi kimazoea mazoea, lijalo mbele lolote tunalitenda bila ya kuangalia ni kipaumbele katika dini. Na tukizungumza dini hatuna maana kama ile maana finyu ya dini, kwa maana mahusiano moja kwa moja ya Muumba, bali maana ya dini ni ule mfumo mzima wa maisha katika kila kipengele tunachoishi. Vipaumbele vyetu ni vipi? Mambo yepi tunapaswa kuyapa kipaumbele? Allah anasema ameumba mauti na uhai, lengo akujaribuni. Majaribio hayo Allah hakuyasema kwa watenda mengi. Sio kila anayetenda atafaulu, bali anayetenda mazuri. Majaribio tunayotakiwa kufaulu ni katika kutenda mazuri. Maana yake kuwe na vipaumbele, upembuzi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hili amelizungumza katika aya mbalimbali. Kwa mfano katika surati Tauba sura ya 9 kuanzia aya nambari 19, Allah anasema kuwasema Makureshi, nao walikuwa wanafanya kama ulimwengu wa leo, lijalo mbele au wazee wetu tuliowakuta nalo twende. Allah anasema aja'altum siqayata alhajj wa imarata almasjid alharam kaman amana billahi wal yawmil akhir wajahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Katika aya hii nambari 19 aya sura ya 9, Allah anasema hivi, nyinyi Makureshi mna nini nyinyi? Mtume wa Allah anakulinganieni musilimu, anakulinganieni mumnyenyekee Allah, muache maovu, mufate mambo mazuri. Nyinyi mnang'ang'ana katika kufanya mambo ya kheri, yani sio mambo maovu, mnang'ang'ana kufanya mambo ya kheri ambayo sio vipaumbele. Allah anasema aja'altum siqayata alhaja, hivi nyinyi mnafanya kuwanywesha mahujaji, yani mahujaji wanatoka dunia nzima wanakuja Maka, nyinyi kuwanywesha maji mnaona ndo jambo kubwa. Wa imarata almasjidi alharam, hata katika kupamba pamba msikiti wa Maka. Kibinadamu ukiangalia kunywesha maji watu jambo baya? Sio baya. Kuipamba misikiti kama huu msikiti wetu sasa hivi mashallah, sio jambo baya, lakini Allah anawalaumu, aja'altum siqayata alhaj wa imarata almasjid alharam kaman amana billahi wal yawmil akhir. Nyinyi mnasawazisha, mnaweka sawa, mnalinganisha baina ya kunywesha mahujaji, kuimarisha msikiti wa Maka upande mmoja mnaweka kwenye mizani, na kumwamini Allah upande wa pili, na siku ya mwisho upande wa pili, pamoja na kujitahidi katika njia ya Allah. Nyinyi mnafikiria mkiweka kwenye mizani, mizani itakaa sawa sawa? La yastauna inda Allah. Mizani ya vitu hivyo viwili haviwi sawa kwa Allah. Allah anasema lilladhina taqaw inda rabbihim, wale ambao watajikita katika upande wa pili ambao nyinyi hamkuona kuna manufaa, hamkuona umuhimu wake, ambayo Allah anakulinganieni kwayo. Lilladhina taqaw inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, hawa watakaomwamini Allah na kuamini siku ya mwisho na kujitahidi katika njia ya Allah watapata mabustani ya milele ambayo yanapitiwa chini yake na maji. Wa azwajum mutahhara, na watapata wake ambao hawana mashaka au wenza waliotoharika. Wa ridwanun min Allah, na jambo kubwa zaidi ya hayo mawili ni radhi za Allah.
Ni radhi za Allah. Kwa hiyo Allah anataka kutuambia hata kama kuna mambo ya kheri, tunatakiwa tufanye vipaumbele, lipi tulitangulize na lipi tulicheleweshe. Lakini aya nyingine Allah anayotulingania, pengine tuwa tunaipita pita tu kila siku. Allah anasema waja wema wakizipita aya za Allah, wa idha marru wa idha dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana. Aya za Allah zinaposomwa hawazifumbii macho wala kuzifumbia masikio. Huwa wanazisikiza, wanazitafakari na wanazifanyia kazi. Aya pili inayotuonesha Allah anataka tuyapime mambo, ingawa yote ni mambo ya kheri. Hapa hatujagusia mambo maovu, haya ni mambo ya kheri, lakini Allah anasema tuweke mizani, lipi tulitangulize. Hapa tuko wafanyakazi katika chuo chetu, tuko wanafunzi wanaoendelea na wapya, pengine wahitimu, pengine wapo katika kurekebisha mambo yao. Lakini kweli maisha yetu tunaweka vipaumbele au tunaenda tu bora liende? Allah katika aya nyingine inayopatikana katika surati Ali Imran aya nambari 14 anasema zuyina linnas hubbu shahawati minan nisai wal banina wal qanatiri al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayli al musawwama wal an'ami wal harth. Wanaume au watu wamepambiwa. Allah ndio maumbile aliyoyaweka watu kuwapenda wanawake. Wewe ukijiona upendi wanawake, wewe manake kwenye utu utakuwa humo, kwa mujibu wa hii aya. Yaani ni tabia ya wanaume kupenda wanawake, lakini kupenda watoto, kupenda mirundiko mirundiko ya dhahabu na fedha, mali, kupenda vipando vipando wanyama kwa wakati huo, lakini vile vile kupenda mashamba, napenda uwe na mashamba mengi. Haya ndio maumbile aliyotuumbia Allah. Hayana maana kupenda wanawake ni haramu. Allah hana maana kupenda watoto ni haramu. Haya ndio maumbile yetu, hatuwezi kujiepusha na maumbile haya. Lakini Allah anasema qul, Muhammad, waambie waja wako, umati wako, aunabbiukum bikhairin min dhalikum, nikwambieni yaliyo bora kuliko kupenda wanawake, kupenda watoto, kupenda dhahabu na fedha mirundiko, kupenda vipando, kupenda mashamba. Yaliyo bora nikwambieni, yaliyo bora ni kama yale ya kule tuliyoyapata katika surati Tauba, ni kumcha Allah, na mafanikio yake ni yale yale Allah anasema hapa. Haina maana kwamba tusipende wanawake, tusipende watoto, hapana. Tumtangulize Allah, kisha vitu hivi viturahisishie kufika huko, visitusababishie kumsahau Allah hivi vitu. Maana yake Allah anataka katika aya mbili hizo, surati Tauba sura 9 aya nambari 19 na sura Ali Imran sura 3 aya nambari 14. Allah anataka tuyapime mambo kwa vipaumbele vyake. Sasa kupitia aya hizi tunapata kwamba kuna vitu vya aina tatu ili tujue vipaumbele vyetu. Kuna mambo ya aina tatu. Jambo la kwanza, kuna mambo muhimu lakini sio dharura. Kwa hiyo sio kila wakati tunapaswa kuyafanya mambo yaliyo muhimu. Jambo la pili, kuna mambo ni dharura, haya ndio ya kuyafanya kila wakati. Lakini jambo la tatu, kuna mambo ambayo sio muhimu wala sio dharura. Kwa mfano, kumwamini Allah ni muhimu na ni dharura, pamoja na siku ya mwisho na kujitahidi katika njia ya Allah. Hili ni jambo muhimu ambalo pia ni dharura. Lakini kusherehekea Harusi pengine ni jambo muhimu, lakini sio dharura. Inawezekana uko nyumbani watu wana harusi, wao ukaendelea na shule yako na harusi ikafanyika kule. Lakini kusoma ni dharura na ni muhimu. Lakini kuangalia mpira sio dharura wala sio muhimu. Kwa hiyo manake usiache kipindi darasani mwalimu au mwanafunzi eti kuna Yanga anacheza, kuna Simba anacheza, kuna Azam anacheza. Hili jambo sio muhimu wala sio dharura. Kuna darsa hapa msikitini. Hizi darsa zinakuelekeza namna ya kukabiliana na maisha yako na kujiandaa na maisha yanayokuja. Ni muhimu na ni dharura. Sasa kwa sababu Uislamu ni mfumo uliokamilika, umeyaweka mambo kiasi ambacho mtu akifuata mfumo wa Kiislamu bila kupindisha pindisha hapati shida duniani na akhera hapati mashaka. Yaani ni tofauti tunavyofikiria. Tunavyofikiria kama vile Uislamu umekuja kutukabasa hapa duniani tupate shida kweli kweli. Sio hivyo. Uislamu unataka duniani tuishi vizuri. Ndio maana katika Bakara Allah anasema waja wake ni wale wanaosema Rabbana atina fid dunya hasanatan. Tena kusema huku ni kwa vitendo. Allah tupe mazuri duniani, maana yake tujitahidi kadiri tutakavyoweza ili tuishi vizuri. Wa fil akhirati hasanatan, na akhera tukaishi vizuri. Yaani tukijifanya kujiengua na maisha haya, hapa tutakula hasara na tunakokwenda tutakula kichapo. Ndio Allah anasema afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'dhi. Huenda tukaamini sehemu na tukaacha sehemu, wakati tulitakiwa tuamini udkhulu fi silmi kafatan, tuingie katika Uislamu katika sheria zake na kanuni zake mzima mzima, sio sehemu sehemu. Kwa hiyo Uislamu kama ndio uko hivi, unayaangalia mambo kwa upana wake, ukatuelekeza vipaumbele vya aina tatu. Vipaumbele vya aina tatu. Aina ya kwanza ambapo tunatakiwa tuvipupie vipaumbele hivyo, ndugu zangu wa Kiislamu, ni kipaumbele cha kwanza, makusudio ya sheria ya Kiislamu. Kipaumbele cha kwanza katika hivyo vitatu ni makusudio ya sheria ya Kiislamu. Haya ndio mambo ambayo tunatakiwa tuyapupie. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, au tukianza hii hatua ya kwanza yenyewe imegawika katika maeneo makubwa matano. Katika makusudio ya sheria ya Kiislamu tunapupiaje, tunayapaje vipaumbele mambo haya matano? Katika hii nukta ya kwanza, kwanza ni uhai. Uhai ndio jambo la kwanza kuliko lolote, tunatakiwa tuliweke mbele. Maana yake nini? Vyovyote tutakavyoishi, tujitahidi tusijidhuru wenyewe wala tusimdhuru mwengine. Allah katika hili ameeleza na akatuonesha kama tutakengeuka kuna mafikio mabaya sana. Anasema katika sura ya 5, Surat Al-Maida, anasema min ajli dhalik. Kulikuwa kuna habari huko inaelezwa ya Banu Israili na wenzao, sema min ajli dhalik, kwa sababu ya Kabil kumuua Habil. Hawa ni watoto wa Nabii Adam. Kwa kuna story ya watoto wa Nabii Adam. Allah anasema min ajli dhalik, kwa sababu ya umuhimu wa uhai, katabna ala bani Israila, tuliandika hata katika maandiko ya wana wa Israeli, vitabu vile vitakatifu, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala an-nasa jamia. Hukumu yake ukimuua mmoja tu kama vile umewaua wote. Waman ahyaha, na atakayeimarisha nafsi akaziacha hai, fakaannama ahya an-nasa jamia, ni sawa sawa na amewaacha hai watu wote. Maana yake nini? Maana yake hivi sasa unaweza kusema mimi sio muuaji, lakini Unavuta sigara, paketi ya sigara pale chini imeandikwa the cigarette smoking is dangerous for your health. Sigara ni hatari kwa afya yako. Wewe unahatarisha maisha yako, maanake unajiua taratibu. Kule mkahawani kuna maziwa na soda, wewe unakimbilia soda, unaacha maziwa ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoenda Isra na Miraj alichagua maziwa akaacha pombe. Pengine Waislamu wengi wamesalimika na pombe, lakini sasa hizi pombe zisizolevya, kwa mfano hizi mambo ya soda soda, wengi ukienda pale hukuti mtu ana maziwa. Siku moja nimeuliza pale mkahawani, kwa nini hamweki maziwa? Sema ukiweka maziwa mpaka yanachacha hapa. Lakini soda kreti leo tunauza na tunauza na tena na tena na tena, wakati ukiangalia madhara yake ni makubwa sana, manake unajiua taratibu taratibu. Lakini vile vile unaamka asubuhi huna mazoezi. Waislamu tumechoka, hatuna nguvu, hatujiwezi, unajiua taratibu. Allah anasema laqad khalaqnal insana fi kabadi, tumemuumba mwanadamu katika mashaka mashaka, heka heka. We huna heka heka. Yaani unaamka unaingia kwenye gari unakuja kazini, au unaamka unakuja darasani, unatoka vitambi vinakuja, unene unaongezeka, huna chochote binadamu wewe. Hujui kipaumbele chako maisha. Yafukuze maradhi kwa njia yoyote, ili kama itakufikia mauti yako iwe wewe sio sababu. Kitu cha kwanza katika kitu cha kwanza vipaumbele vya makusudio ya sheria. Kitu cha pili ni imani, dini. Dini ni jambo kubwa sana ambalo tunatakiwa tulipupie. Kwa hiyo elimu ya sheria tunatakiwa tuiendee. Allah anasema katika sura 30 ya nambari 30, faqim wajhaka lidini hanifa, elekeza uso wako katika dini ya kimaumbile, fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha. Uislamu ndio dini ya maumbile ambayo kila kiumbe Allah amekiumbia. Kwa hiyo manake wewe njoo hudhuria madarasa, nenda kwa watu wakufundishe, pitia maandiko, kuwa na muda wa ziada, kuwa na muda wa kusoma elimu ya dini, muongozo, Allah anataka nini, anakataza nini. Hili ni jambo muhimu sana katika nukta ile ya kwanza. Jambo la tatu ni mali. Mali namna gani unaichuma na namna gani unaitumia. Usione bora tu mimi nipate hela kwa njia za kamari na haya mambo ya kisasa haya sijui tatu mzuka na wenzao. Mali unatakiwa uitumie, uichume vizuri na uitumie bila ya israfu. Lakini jambo la nne ni kizazi. Kizazi kwa maana hutakiwi kuingia katika mambo ya zinaa, wala hutakiwi kuharibu maadili ya watoto wako. Malezi, tuko tunapirika za kutafuta hela, hatuna muda na familia. Familia zinaingia kwenye majanga. Ujue hapo unakiuka kipaumbele. Jambo la tano katika nukta ya kwanza ni jambo la akili. Mwanadamu unatakiwa akili yako uilinde. Kwa mfano usifunike, kwa maana usifunike, usitumie vilevi vya aina yoyote. Vilevi vinaitwa khamru. Khamru kuifunika. Kuifunika aina ya kwanza ni kunywa hivi vilevi. Kuifunika aina ya pili sasa hivi ndio umekuja mtindo huu. Yaani wewe binadamu mwenzako unamfanya ana daraja kama ya Mungu au mtume. Akisema jambo ndo hilo hilo, wewe unafuata mkumbo. Mob psychology zimekuwa nyingi, kufuata mkumbo. Unamuuliza kwa nini shekhe wangu kasema, hana kala Allah wala kala Rasul. Huku ni kuifunika akili yako, kutoifanyia kazi. Allah ameandaa moto kwa watu wasiotumia akili. Kusoma sura ya 7 nambari 179, Allah anasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins, tumeuandaa moto kwa majini na watu ambao hawatumii milango ya fahamu pamoja na akili. Kwa hiyo akili tuzitumie vizuri.
Mtu anakukataza usiende kusoma kwa mtu fulani. Kwa nini usiende kusoma? Kwa sababu hana itikadi yake. Mambo madogo madogo tu, itilafu ndogo ndogo tu, watu wanakatazana. Haya ni mambo ambayo yanakusababishia wewe kutopata elimu. Unapata elimu ya mrengo mmoja ndio unakuwa na mtazamo finyu kabisa. Akili tunatakiwa tuzitumie vizuri kwa kusoma na kuchanganua mambo. Hii nukta ya kwanza tumesema, nukta ya kwanza katika vipaumbele ni nukta ya makusudio ya sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo hili ni jambo la kupupia katika mambo hayo matano ambayo ndiyo makusudio ya sheria ya Kiislamu. Aqulu ma tasmaun wastaghfirullah li wa lakum ud'u Allah wa antum muqimuna bil ijaba. Alhamdulillah laula hum ihtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzil as-sakinata alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za kheri mtume wa Allah, mada yetu naendelea kukumbusha ni vipaumbele katika sheria ya Kiislamu, ambapo tumesema Uislamu umeweka vipaumbele katika maeneo makubwa matatu. Tumezungumza eneo la kwanza katika hotuba ya kwanza ambalo lina vipengele vitano. Eneo la kwanza tumelisema ni vipaumbele katika makusudio ya sheria ya Kiislamu. Eneo la pili katika nukta hizo ni eneo la kutatua matatizo. Waislamu sisi tunatakiwa tupupie mambo ya kutatua matatizo. Ulimwengu huu na matatizo umekumbwa na majanga mbalimbali, maradhi, maadili na kila janga lililopo. Tunatakiwa sisi Waislamu tuwe ndiyo suluhisho. Hiki chuo kikuu kinatakiwa vipaumbele vyake kielekeze katika kutatua changamoto za ndoa, changamoto za kiuchumi, changamoto za kisiasa. Maana Waislamu wanafikiria kuzungumzia siasa ni mwiko. Kila changamoto inayomkumba mwanadamu, sisi Waislamu tunatakiwa tuwe ndiyo suluhisho katika kutatua matatizo. Allah anasema katika sura Tauba aya nambari 128, anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Amekujieni mtume anayetokana na nyinyi wanadamu, mtume ambaye yanamhuzunisha yanayokupeni shida. Waislamu wengi tunaishia hapo. Watu wana dhiki ya maji, Mungu atatusaidia bwana, tuombe dua, tunapiga kunuti. Wakati tukumbuke kunuti mtume alipiga katikati ya uwanja wa vita, alipiga kunuti. Sisi tunapiga kunuti msikitini, ziende huko. Manake hatuna hata zile juhudi. Mtume alifanya juhudi kisha ndo akakunuti. Watu wana matatizo ya kuachana achana, da bwana we, hatari sana, sijui inakuwaje. Waislamu hatuna suluhu yote tunaoitafuta. Watu wanashindwa kulipa ada, tunasubiri misaada ya nje. Hatuna mipango yote ya kutatua changamoto za kuwalipia watu ada. Waislamu mashehe kwa mashehe wanagombana, hatuna namna ya kusuluhisha. Allah amekataza minong'ono, isipokuwa minong'ono aliyoruhusu ni ya kusuluhisha. La khaira fi kathirin min najwahum. Moja anasema ni nini? Illa au islahin baina nas, ni kusuluhisha. Kwa hiyo hapa Allah anasema amekujieni mtume ambaye yanamhuzunisha yanayokupeni shida. Anaishia hapo? Hapana, anakutafutieni suluhisho ya yale mambo yanayokuteseni. Allah anasema kwanza yanamhuzunisha, yanamgusa. Yakishamgusa anatafuta namna ya kutatua changamoto hizo, na akizitatua changamoto hizo, ikitokea waumini wamemuelewa visivyo, manake katika kutatua unawezekana ukaonekana we mnoko, ukaonekana hivi, hutakiwi kupanic. Allah anasema bilmuminina raufur rahim, anakuwa mpole na ana huruma, anamuona yule anayefanya matatizo, yule mwenye shida, huyu anataka kusaidiwa, sio anataka kutengwa. Leo tumekuwa Tuko mno katika kutenga tenga watu eti kwa sababu wanafanya madhambi. Kumbe sisi tulikuwa tutatue changamoto na tuwakurubie hawa watu ambao tunafikiria wamepogoka katika njia. Hiki ni kipaumbele cha kisheria. Rejea sura ya 9 ya nambari 128. Moja katika malengo ya Mtume ni kutatua changamoto za umma huu, sio za Waislamu, za umma mzima. Wama arsalnaka illa kafatan linnas, tumekupeleka kwa watu wote Muhammad. Illa rahmatan lilalamin, aya nyingine, uwe rehema kwa walimwengu. Lakini kipaumbele cha mwisho cha tatu ni kwamba ni kipaumbele katika kujikinga, kutafuta kinga. Waswahili wanasema kinga bora kuliko tiba. Ndio hivi sasa sayansi imekumbwa na maradhi mbalimbali, watu wanatafuta chanjo. Kumbe chanjo Allah aliianzisha huko. Alitaka watu wajikinge kwanza kabla hayajafika mabalaa. Kweli sisi Waislamu tuna kinga? Sisi tunaishi tu, hatujui hata tutakula nini baadaye. Yaani tunafanya kazi za kijungujiko. Asubuhi unakunywa mchuzi, mchana unakula wali, usiku unamalizia kitoweo. Kwa sababu ukichanganya vyote kwa wakati mmoja, baadaye huna chakula chengine. Hili ni janga, janga kubwa, kwa sababu hatujajiwekea mipango ya kuepusha matatizo na madhara. Hatuna misingi imara na kuisimamia hii misingi yetu. Hapa tuko chuo kikuu, tutafute namna na njia na mikakati mbalimbali ya kujinasua sisi wenyewe tu. Kwa mfano hapa ukikuta waajiriwa wanategemea tu mishahara mishahara. Hakuna mtu duniani tajiri hata mmoja ambaye kaajiriwa. Matajiri wote ni wanaojituma wao wenyewe. Mtume wa Allah ana umri wa miaka 8, ana umri wa miaka 10 na kitu, anakula kwa mkono wake. Anasema, anawaambia maswahaba zake, hakuna nabii isipokuwa akachunga mbuzi. Wanamuuliza, hata wewe ya Rasulullah? Anasema yeye, mimi nilichunga na nikawa napata chochote. Alichunga mbuzi miaka 12, akaondoka na ami yake kwenda huko kutafuta maisha. Waislamu tunatakiwa tujielewe. Angalia historia ya Tanzania au Tanganyika na Zanzibar kipindi hicho. Watu ambao walichatua changamoto za nchi hii walikuwa ni mashehe. Mashehe ndio walikuwa wanatoa kila kitu. Walikuwa ukiitwa shehe uwe na fedha, uwe na elimu, uwe unajua mambo. Lakini sasa hivi ukiitwa shehe, wewe una elimu, mfukoni huna kitu. Viatu kimoja chekundu kimoja cheupe, hakijulikani kipi kilikuwa kipi. Ekesha tunamdhalilisha mtume wetu. Mtume katia kiraka. Katia kiraka wakati gani? Ni kweli mtume aliaridhia maisha ya dhiki? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi kwa namna zote ili kuwafundisha watu inawezekana yakawa maisha hivi, uishi vipi. Siku nyingine aliishi vizuri mno, siku nyingine aliishi ndio hivyo hohe hai. Alisema, aliambiwa, Jibril alimjia, ambia Muhammad, unateseka vipi majabali haya? Sema hapana, mimi nimeridhia siku moja niwe na njaa, siku moja nishibe. Nikiwa na njaa namkumbuka Mola wangu, nikiwa na shibe namshukuru Mola wangu. Kwa sababu yeye ni kiongozi wa wote, ili maskini asije akajiona katengwa na mtume wa Allah, ili tajiri asije akajiona yeye yuko peke yake. Allah anasema anamsema mtume wa Allah, kama tunafikiria mtume alikuwa fukara. Allah anasema alam yajidika yatiman faawa, Muhammad, hatukukuta yatima tukakupa walezi, wawajadaka ailan faaghna, tukakukuta wewe hohe hahe maskini tukakutajirisha. Huu utajiri uko wapi ambao tunamsifia mtume kwa umaskini? Tubadilike, tuandae mikakati imara ambao ni katika vipaumbele vyetu, ili matatizo ya maradhi ya ujinga na kila kitu visitufike. Kwa hiyo vipaumbele hivi Uislamu umevigawa katika makusudio ambayo kwa maeneo matano, katika suluhu ya matatizo, na mwisho katika kujikinga na mambo mbalimbali.
Inna Allaha amara bi amrin bada ala nafsi wa thana bil malaikati musabbihati bil qudusi wa thalathat min bariyati al jinni wal insi wa qala mu'miran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir al-a'daa a'daa ad-din wansur juyush al-muslimina ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham wanfa'na bima 'allamtana ya rabbal alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salam.